Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatatu, yani tarehe 12 ya mwezi Februari mwaka 2024, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold wakiwa wenyeji katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani Mwanza dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo wa mzunguko wa 14 Ligi Kuu Tanzania kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 13, wameshinda michezo 9, kutoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 29 na wao kuruhusu mabao 14 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya tatu. Lakini mnyama Simba anakwenda kukutana na Geita Gold ambayo katika msimamo wako vizuri, wapo katika nafasi ya 10 wakiwa wamecheza mechi 13, wameshinda michezo minne, wakitoa sare michezo minne na kupoteza michezo mitano. Geita Gold wao wamefunga mabao 9 huku wakiruhusu mabao 14, wana alama 16 katika nafasi ya 10. Kwa hiyo huo ndio msimamo ukiakisi nafasi za Simba na Geita Gold, kwa sababu Simba wapo katika nafasi ya tatu huku Geita Gold wakiwa katika nafasi ya 10. Lakini historia inaonyesha Simba na Geita Gold kukutana, wamekutana mara 4. Katika mara 4 ambazo wamekutana, mnyama Simba ameshinda mara 3 huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Na mara mwisho Simba na Geita Gold kukutana ni mchezo uliochezwa tarehe 18 mwezi wa 12 2022, mchezo ambao ulichezwa pale pale CCM Kirumba na mnyama Simba aliibuka na ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa tano, huku Simba akiwa na historia nzuri ya kushinda kwa asilimia 75 pindi ambapo wamekutana na Geita Gold. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia katika mchezo huu klabu gani unaiona ikishinda, na je, hiyo klabu itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Tuambie eneo la comment, na kama unaamini timu yako itashinda mbele ya mwenzake, bonyeza like katika video yetu, afu tuambie mtanange huu utaufuatilia ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni mtanange ambao unasubiriwa na wadau katika engo tofauti tofauti katika dunia hii. Kwa hiyo tuambie mtanange huu utausubiria ukiwa maeneo gani. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Abdelhak Benchikha ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Geita Gold. Fahamu, kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Aishi Salum Manula, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu. Hatimaye anarejea langoni mara baada ya Ayub Black Red kudaka katika mechi mbili mfululizo. Lakini fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, huku namba 5 ni Kennedy Juma. Lakini kiungo namba 6 atakwenda kukaa Babacar Sarr, kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, huku winga namba 7 akienda kuanza Luis Jose Miquissone. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Pa Omari Jobe mbele ya Michael Koblani. Kwa Pa Omari Jobe anaonekana kuwa na mikimbio mizuri, atakwenda kusimama katika eneo la namba 9. Namba 10 kama kawaida atakwenda Saido Ntibazonkiza. 11 ni Mwamba Lusaka Clatous Chama Triple C, na hilo ndilo jeshi la mnyama mbele ya Geita Gold. E bwana, kwa kikosi hiki kwa upande wako unaiona Simba ikishinda goli ngapi ama Geita unaiona ikifurukuta mbele ya mnyama Simba? Tuambie eneo la komenti nasi tutakuja kuyasoma maoni yako.